Come back, now they switch off the phone and then they come back to the house.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa dini kaunti ya Lamu wamewataka viongozi wa dini wenzao kujiepusha na mafunzo potovu kwa waumini wao ili kujenga jamii yenye utangamano na amani. Wakizungumza baada ya kongamano la kujadili jukumu la viongozi wa dini katika kuchangia kuboresha usalama wa kaunti hiyo, wamebainisha kuwa viongozi wa dini wanayo nafasi kubwa ya kuielekeza jamii kimaadili badala ya kuipotosha. Wamesisitiza kuwa kuna haja ya viongozi wa dini katika kaunti hiyo kufunza umuhimu wa waumini wa dini zinazoishi katika kaunti hiyo kushirikiana kupigana vita dhidi ya uhalifu wa kigaidi.
Watoto watoe na kukitokea migogoro wafundishwe namna ya kusuluhisha. Pasta, lakini wewe pia ni mediator na umesomea kosa pia, kama vile Reverend amesema, not single women. Sasa tukiwakubalia watoto wa Kikristo wasome.
Tumekuwa na mafundisho mazuri, tumeinteract, tumeangalia dhana ambazo zinaharibu dini zetu, tumejaribu kuangalia pia suluhisho zinaweza kupatikana wapi, na hayo yote tumeyafikia kwamba lazima tushirikiane katika nyanja tofauti tofauti, wakati ambapo tuko na mikutano tunahusiana sote.
Vizuri kiongozi wa dini aifahamu imani yake vizuri. Kama ni Mkristo asome Biblia vizuri na ielewe vizuri Biblia inavyozungumza juu ya mambo ya kuishi na jamii. Na kama Muislamu pia asome Qur'ani vizuri apate kuelewa vizuri. Ili anapofundisha jamii asiweze kuipotosha jamii. Kwa sababu nyingi tumeona viongozi wa dini wamehusika kupotosha jamii, badala ya kuirekebisha jamii, kusaidia jamii, wameipotosha jamii.
Yaani mafundisho hayo ya mafundisho ya kuwaelekeza watu kuishi pamoja katika hali tofauti tofauti, wasiweke mipaka, kusiwe na mipaka kwamba mimi mpenda mpaka hapa, siwezi tena kwenda upande wa, lazima kuwa ile na maingiliano, watu waingiliane waweze kuwa watashiriki pamoja.